DW Habari za Afrika.
Dar es Salaam. Viongozi wakuu wa taifa, wanasiasa wa upinzani na raia wa kawaida nchini Tanzania wamekusanyika leo mjini Dar es Salaam kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa waziri mkuu wa zamani wa taifa hilo Edward Ngoyai Lowassa aliyefariki dunia Jumamosi iliyopita akiwa na umri wa miaka 70. Makamu wa rais wa Tanzania Philip Mpango, rais wa visiwa vya Zanzibar Hussein Ali Mwinyi na rais wa zamani wa nchi hiyo Jakaya Kikwete ambaye ndiye alimteua Lowassa kwa waziri mkuu ni miongoni mwa wale waliohudhuria shughuli hiyo ya kitaifa. Ratiba inaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan ataongoza mazishi ya Lowassa yatakayofanyika siku ya Jumamosi katika wilaya alikozaliwa Monduli, kaskazini mwa Tanzania. Lowassa alikuwa waziri mkuu wa Tanzania kuanzia mwishoni mwa mwaka 2005 hadi alipolazimika kujiuzulu mnamo Februari 2008 kutokana na kashfa kubwa ya rushwa iliyohusu kutolewa kandarasi ya kufua umeme kwa kampuni hewa iliyofahamika kwa jina la Richmond. Kabla ya kashfa hiyo iliyotia doa jina lake, Lowassa alisifika kwa mwanasiasa hodari na mchapakazi mahiri. New York. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limesema linatiwa wasiwasi na kuongezeka kwa hali ya machafuko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kulaani mashambulizi ya hivi karibuni ya kundi la waasi wa M23 karibu na mji muhimu wa Goma. Ujumbe wa baraza hilo uliokutana jana Jumatatu wamerejea matamshi yao ya kuyalaumu makundi ya wapiganaji yanayoendesha operesheni zao nchini humo kuwa chanzo cha kudorora hali ya usalama upande wa mashariki. Wamesisitiza msimamo wao wa kuiunga mkono Kongo katika kulinda uhuru wake na kuheshimiwa hadhi ya mipaka ya taifa hilo. Serikali ya Kongo, Umoja wa Mataifa na nchi za Magharibi zinaituhumu Rwanda kuwaunga mkono waasi wa M23 kwa dhamira ya kudhibiti utajiri wa madini mashariki mwa Kongo. Kundi hilo la waasi limeyakamata maeneo makubwa mashariki mwa Kongo tangu lilipozuka tena mwaka 2021 na sasa linatishia kuuchukua kwa mara nyingine mji wa kimkakati wa Goma. Dakar. Serikali ya Senegal imepiga marufuku maandamano yaliyoitishwa leo yenye lengo la kupinga hatua yenye utata ya kuuchelewesha uchaguzi wa rais hadi mwezi Disemba na kumwongezea muda wa kubaki madarakani Rais Macky Sall. Elmani Habi Kane ambaye ni miongoni mwa waandaaji wa maandamano hayo ameliambia shirika la habari la AFP kwamba amepokea barua rasmi kutoka kwenye mamlaka za mji mkuu Dakar inayozuia kufanyika kwa maandamano hayo hii leo. Kwa mujibu wa mamlaka za mji huo, hatua hiyo imechukuliwa ili kuepusha msongamano mkubwa wa magari. Senegal inakabiliwa na maandamano ambayo yameshasababisha vifo yakihusisha vijana dhidi ya vikosi vya usalama. Marekani na Umoja wa Ulaya wameitaka serikali mjini Dakar kurudisha ratiba ya awali ya uchaguzi huo uliokuwa umepangwa kufanyika tarehe 25 mwezi huu wa Februari. Upinzani nchini humo umelalamikia hatua ya kuahirisha uchaguzi wakiita kuwa ni mapinduzi ya kikatiba. Khartoum. Mamilioni ya watu nchini Sudan hawana mawasiliano ya simu na mtandao, hali inayotatiza usambazaji wa misaada na kuwaacha watu bila uwezo wa kufanya malipo au kuwasiliana na watu wengine duniani. Kundi la wanamgambo wa RSF ndiyo linalaumiwa kwa ukosefu huo mkubwa wa mawasiliano, huku duru zikisema liliamuru kuanza kuzimwa kwa njia zote za mawasiliano kuanzia mnamo Februari 5. Hata hivyo, kundi hilo limezipinga tuhuma hizo. Vyanzo vinasema hapo kabla kundi la RSF lilitishia kuzima njia zote za mawasiliano kwenye maeneo mengine ya Sudan hadi pale wahandisi watakaporejesha huduma hiyo kwenye mkoa wa Darfur. Kundi la RSF limekuwa likipigana na jeshi la taifa la Sudan tangu Aprili 15 mwaka jana katika vita ambavyo hadi sasa vimesababisha vifo vya maelfu ya watu na kuwalazimisha wengine milioni 8 kuyahama maskani yao. Baada ya miezi 10 ya mapigano, kundi hilo linadhibiti karibu mji wote mkuu wa Khartoum na baadhi ya miundombinu muhimu ikiwemo makao makuu ya kampuni za simu na mtandao wa intaneti. Monrovia. Waziri mpya wa ulinzi wa Liberia amejiuzulu siku 10 tangu alipoteuliwa kushika wadhifa huo. Uamuzi huo umetokana na maandamano ya wake wa wanajeshi waliokusanyika maeneo tofauti ya nchi hiyo ikiwemo mji mkuu Monrovia kulalamikia mishahara na malipo duni ya pensheni na rushwa iliyokithiri ndani ya majeshi ya taifa hilo. Na huu ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za Afrika kutoka Bonn.